Jamani, sikukuu ya Idi imeshatoka na namna ya kuingia getini. Kwanza kabisa, cha kwanza lazima uwe na abaya kama ni mwanamke, na hiyo abaya utaangalia umeifunga fungaje. Uhe. Jambo la pili kwa wanaume ni kanzu, kanzu na kibarakashie, msikivae kihuni. Na ukifika pale getini, salamu ni assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sasa uje uambiwe assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ukasema subhanallah, shekhe, vipi hali? Ni nje ya geti, utalamba. Kwenye salamu zingatia. Jambo la pili wamesisitiza sana pale getini, lazima utasoma suratul Fatiha. Haya shehe, wewe ni Muislamu? Ndio shehe. Ulifunga? Ah, ndio. Haya tusomee suratul Fatiha. Unasoma pale kijanja, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Ndani. Ehe. Je, hatua inayofuata sasa pale kwenye wali, maana kwa mchezo utanawisha, utanaona maji ya vitunguu uondoke hapo. Ukiona wali mweupe tulia. Wali mweupe ni kwa ajili ya ustazi, yule kwa ajili ya ustazi. Sasa kula wali mweupe. Nyinyi wengine mtakula pilau, kwa hiyo usilete mnyoo. So uone wali mweupe umepita pale, shehe mimi sijala shehe. Ah, shehe sijala, ninja geti. Unajua huyu mzamiaji. Kwa hiyo vitu vya kuchunga sana, kodi ni muhimu jamani.